Tukielekea katika taarifa yetu kuu hii leo, zaidi ya maafisa 200 wa polisi leo wamefanya msako mkali mjini Garissa kuwasaka wanaodhaniwa wanashirikiana na wapiganaji wa kundi la Al-Shabaab. Hii ni baada ya mmoja wao kutiwa mbaroni mjini humo. Inadaiwa alikuwa na njama ya kupanga mashambulizi katika maeneo tofauti humu nchini. Hamza Yusuf aliandamana na maafisa hao waliofanya operesheni nyumba baada ya nyingine na kutuandalia taarifa ifuatayo iliyotiwa sauti na Ahmed Darwesh.
Kwa zaidi ya masaa 4, hali ya upekuzi wa ghafla ulishuhudiwa katikati mwa mji wa Garissa. Hapa hakuna aliyesazwa na kila mmoja kutakiwa kujitambulisha kama Mkenya. Msako huu unajiri masaa machache baada ya mshukiwa mmoja kupatikana eneo la Modika akiabiri basi kutoka Ifo, mojawapo ya kambi za wakimbizi ya Dadaab. Jamaa huyo anayekisiwa kuwa mzaliwa wa Mandera kama inavyothibitishwa kwenye kitambulisho chake, alieleza vyombo vya usalama kwamba alitumwa kufanya mashambulizi pamoja na wenzake katika maeneo tofauti. Duru kutoka idara ya ujasusi ni kwamba mshukiwa huyo amekuwa na mazungumzo na watu fulani kabla ya kuhakikisha usalama wake wa kuwepo humu nchini. Asilolijua ni kwamba mtego wa serikali ulikuwa tayari kumnasa. Inakisiwa kwamba wenzake bado wamo Garissa, hatua iliyolazimu maafisa wa usalama kuzindua operesheni hii ya ghafla. Hapa waligonga kila lango la Garissa kuhakikisha wanaodaiwa wanajificha miongoni mwa jamii wametemwa nje. Mratibu wa usalama katika eneo hili Balozi Mahmud Saleh alisema huu ndio wakati wa kuungana kama taifa, kwani uzalendo wa wananchi sasa umeonekana kuzaa matunda kwa mara ya kwanza katika maeneo haya ya mashinani.
They should not harbor these criminals in their midst. Let them give us the information so that we can capture them and deal with them according to the law.
Aidha, Saleh alisema kwamba huu sio wakati wa kufanya mzaha, na alisema yeyote aliye na nia kumficha mhalifu basi chuma chake kimotoni.
Anybody harboring a criminal of that nature, a terrorist, is also a terrorist. And the government of Kenya has a resolve to deal with this matter once and for all.
Aidha, Saleh alisema huu si wakati wa kufanya mzaha, na alisema yeyote aliye na nia kumficha mhalifu basi chuma chake kimotoni.